Asante.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Wapi mlikuwa mkizidiwa hasa kipindi cha pili? Kwa sababu tunaona kipindi cha kwanza mkiwazidi Simba, lakini kipindi cha pili kama kuna namna walikuja wakawazidi na baadaye mkamaliza kwa kupima na nguvu.
Mi nadhani katika mchezo wa mpira wa miguu sio dakika 90 zote utakuwa una focus wewe na mpira ukawa wewe na mpira. Kuna dakika 15 za huyu, kuna dakika 15 za huyu. Ndio mpira hata kwetu kwa wenzetu. Dakika 15 lazima amiliki huyu, dakika 15 za muya huyu. Kwenye dakika 15 zako ukizitumia vibaya unawapa tena watumie dakika 15 za kwao. Mi nadhani muda ambao wamiliki wao mpira ndio muda ambao mwalimu wetu ilikuwa anaangalia nini afanye na nani aingie ili azibe kile kitu. Nadhani amefanya sabu zake zimeenda kumsaidia, alhamdulillah tumepata alama moja.
Mpaka sasa mnaona ligi kuna uwezekano wa kubaki hapo top 4 ama kuingia kwenye top 4 katika mwisho wa ligi?
Ipo sana. Ipo sana. Ipo sana. Tuna malengo yetu, tuna malengo na inshallah tukiendelea hivi Mwenyezi Mungu atatujalia. Sisi wachezaji wa Kitanzania kuna kitu tunacho. Yaani tukishaona nyie mnatufuata, huyu anaongea hichi, huyu anaongea, tunakuwa tunanyanyua mabega. Ila nimewambia vijana wangu tu focus na kitu. Inawezekana na sisi tukapanda ndege tukaenda kucheza shirikisho.
Okay.
Twende jamaa tusubiri.
Yule afungi. Baleke akutana na mpira kwenye box. Nani sijamaliza tu. Baleke anafunga goli la pili. Namuuliza ndugu yangu hapa nilimwambia. Baleke akichukua mpira akiwa anakokota tu. Sawa. Mimi atabaki na Diala mara 5 amfungi.
Hamna mchezaji.
Sasa ili la ambalo wanalo Simba sasa hivi wanasema kama Simba wamehujumiwa kwenye uwanja hawezi kushinda hapa.
Yaani hayo maneno yao kutokana ndo yani nilichorudia kwamba yani kwamba nini? Kwamba ile ni timu yao, yani timu yao ndo asili yake ndo kwa vile blaza. Umeona? Msiseme kwamba anamhujumu nani?
Wewe hapo. Nianza upya? Huyu hapa labda.
Kwamba yani hakuna kitu wamesema kwamba bwana wale wanahujumiwa, hakuna mtu anawahujumu, anamhujumu nani? Umeona kazi? Ule ndo uasilia wa timu.
Lakini wanasema kwamba uwanja huu kama haupo sawa na wao, kwa sababu ukiangalia kila wakija wanapoteza au wanatoa suluhu, kwamba nyinyi mnauchezea.
Kule Bunju na Chamazi ule uwanja kapeti, yani kwamba kapeti sio ya bandia. Kuna sehemu kuna mashimo, labda Bunju hapa mashimo hakuna, au inakuwaje? Mwandishi hujui? Viwanja utaki kujibu, viwanja ndio viko sawa, kwamba mimi naamini kwamba kiwanja cha Bunju na cha Azamu sawa kiko sawa, si ndio? Sema uasilia tu wa timu. Unajua mimi sikufichi bwana, mtu kwa vizuri Azamu kasto kanini yani kapata tabu si kafanyaje, lakini sasa hivi Azamu kija hapo anakufunga, akaenda sehemu nyingine anakufunga. Azamu zamani mikoani kenda sana anapata tabu, lakini sasa hivi anaenda anafunga kwa sababu ana timu mzuri, tukubaliane. Umeona haiko vizuri, umeona?
Simba mbovu.
Sema ndo nashindwa kuongea kwamba yani timu haiko vizuri, yani uasilia ndo uko hivyo. Yani tusiongopeane, si bwana wako vipi, yani wako vizuri. Mtu alikuwa vizuri kokote anakufunga. Umeona?
Mashabiki wa Simba wengi wanasema kwamba timu yao imechoka, kama leo ilikuwa na uchovu fulani kutoka katika mechi dhidi ya Wydad kuja leo katika mechi dhidi ya KMC, kama vile wamechoka, hawako sawa.
Wameoga sana dawa ile mechi. Wamejitoa, wamepambana, wamefanyaje? Umeona ndo matokeo yake ndo yamekuwa haya. Umeona? Ulikuwa wapi? Ule. Mule kuna watu wachache nikikuhesabia fulani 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 ndo wale ndo watu wamepambana. Nani? Walipambana siku ile. Golikipa alipambana, umeona? Kwa sababu namsifu kwa sababu mimi lazima nimsifu kwa sababu yeye aliokoa, si ndio? Japokuwa kwamba striker sawa. Yani striker ambaye alikuwa Wydad hawakuwa makini masoka yao, si ndio? Lakini mimi na kweli golikipa alifanya kazi yake, si ndio? Kina wale kina Inonga, umeona? Shemaloni wale wamefanya kazi ya maana, si ndio? Yaani kuna watu kabisa kina Kibu, watu walipambana kwenye ile mechi, umeona? Lakini kuna watu kwenye ile timu walioga dawa, yani dawa ziliwasaidia. Kuna watu wa kuasilia, ni kina Kibu ukiwachukulia kwa kuasilia, lakini kuna watu wengi walioga dawa.
Wewe ni za ndani hizo.
Ndio ziko hivyo, na ndio maana ile mechi kuna watu wamejitolea nguvu nyingi. Leo wamekutana na KMC, wamekutana na fundi pale, Awesu captain.
Kwa hiyo kweli wamechoka.
Hujamuona kuna mtu kavaa kitambaa, ana rasta. Duniani nikwambie, katika midfield zote au mtoto ukimkutana na rasta nyuma, oya ogopa.
Kwa hiyo kweli hawa bila Chama pengo limeonekana.
Pengo lipo bo.
Wenyewe nakwambia hapana.
Hapana, kwa sababu ubishi, kwa sababu wanaamini kwamba yule amekosea sana kuliko hajui chochote, si ndio? Wanamuona yule kakosea sana, si ndio? Hata sisi Yanga kuna kipindi aliondoka nani? Aliondoka Saido, si ndio? Umeona? Yaani aliondoka Saido, umeona kazi? Lakini kwamba asiseme kwamba pengo hakuna, si ndio? Pengo linakuwepo kwa sababu nikwambie kitu, mchezaji hata kama akiwa benchi, si ndio? Mchezaji akiwa benchi, sawa?
Ni yupo ndani ya uwanja, si ndio? Naamini yuko hivyo, si ndio? Sasa mbona kuna watu siku nyingi wanakaa benchi pale, na maana wale wanapopata matokeo wale hawahesabiki. Au kitoka posho wale hawapati. Iko hivyo. Kwa hiyo nizamu na nizamu kwenye mpira sawa, kuna vitu vinakuwa vinatokea, lakini mtu anaweza kuwa ukawa umemuonya bwana usifanye hivi, si ndio? Mwisho wa siku. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kwamba hiyo mechi, hii mechi ya leo kwamba yule angekuwepo, si ndio? Chochote kingeweza kikatokea. Umeona kama watu matokeo wangepata au hata kama wangefungwa, si ndio? Lakini kwamba wasimtolee kafara.
Kuna watu wanasema kwamba Simba tena marathon ya kugombania pale juu kileleni kwao ndo waitoe kwa sababu wameachwa alama mbali sana na wapinzani wao.
Kutokana na mechi zinachezwa zipo. Yaani sisemi kwamba hilo ni neno la mpira, hilo ni neno la football hilo, si ndio? Neno la football siku zote unatakiwa useme kwamba kinachoonekana, si ndio? Kwamba inawezekana sisi ikatokea, umeona, tukapotea, umeona, wakarudi juu, lakini sio kwa 90%, umeona, ni kwa asilimia labda 40. Yaani Yanga apoteze afu Simba aje kuwa juu, umeona, ni kwa 40%, umeona, lakini kwa 90% ni jambo ambalo wamepotea. Kwa sababu na kuna mechi bado zipo ngumu. Kama wanasema kwamba uwanja hawataki Dar es Salaam wanaenda kucheza wapi?
Kumbe Bunju.
Bunju? Hakuna viti.
Kuna vitu.
Sheria inasema kwamba watu wanataka waje kukaa kwenye viti, mashabiki waangalie mpira. Sasa unataka kucheza kwa mechi ya kirafiki ile? Tuka nyuma wa uzio.
Umetisha.
Nahitaji nyota wa mchezo ama man of the match nitakutaja wewe. Hongera kwa mchezo.
Asante. Asante sana.
Wapi mlikuwa mkizidiwa hasa kipindi cha pili, kwa sababu tunaona kipindi cha kwanza mkiwazidi Simba, lakini kipindi cha pili kama kuna namna walikuja wakawazidi na baadaye mkamaliza kwa kupima na nguvu.
Mi nadhani katika mchezo wa mpira wa miguu sio dakika 90 zote utakuwa una focus wewe na mpira ukawa wewe na mpira. Kuna dakika 15 za huyu, kuna dakika 15 za huyu. Ndio mpira hata kwetu kwa wenzetu. Dakika 15 lazima amiliki huyu, dakika 15 za muya huyu. Kwenye dakika 15 zako ukizitumia vibaya unawapa tena watumie dakika 15 za kwao. Mi nadhani muda ambao wamiliki wao mpira ndio muda ambao mwalimu wetu ilikuwa anaangalia nini afanye na nani aingie ili azibe kile kitu. Nadhani amefanya sabu zake zimeenda kumsaidia, alhamdulillah tumepata alama moja.
Mpaka sasa mnaona ligi kuna uwezekano wa kubaki hapo top 4 ama kuingia kwenye top 4 katika mwisho wa ligi?
Ipo sana. Ipo sana. Ipo sana. Okay. Tuna malengo yetu, tuna malengo na inshallah tukiendelea hivi Mwenyezi Mungu atatujalia. Sisi wachezaji wa Kitanzania kuna kitu tunacho. Yaani tukishaona nyie mnatufuata, huyu anaongea hichi, huyu anaongea, tunakuwa tunanyanyua mabega. Ila nimewambia vijana wangu tu focus na kitu. Inawezekana na sisi tukapanda ndege tukaenda kucheza shirikisho.
Okay.
Twende jamaa, tusubiri.